Oh, glory to God. My name is Rev Yaziel. Mwezi wa 7 nitafundisha somo maalumu linaloitwa Manifestation. Ni elimu ambayo inaelezea ama inafundisha juu ya kulazimisha mambo yaliyokuwa kwenye ulimwengu wa roho yaweze kutimia kwenye ulimwengu wa mwili. Najua hautonielewa kwa mapema, lakini utanielewa kwa kina zaidi. Wachungaji wote wakubwa, manabii wote wakubwa, waganga wa kienyeji wote wakubwa, wachawi wote wakubwa, mashehe wote wakubwa wanatumia elimu ya spiritual manifestation. Yaani ni nguvu maalumu inayoweza kulazimisha jambo lolote lililokuwa kwenye ulimwengu wa roho lianze kutimia kwenye ulimwengu wa mwili. Ngoja nikupe mfano. Unaweza ukaenda kanisani, mchungaji akawa anahubiri, akasema receive uponyaji. Ghafla ukaanza kuhisi uponyaji. Unaweza ukaenda kanisani, mchungaji akasema pokea gari. Ghafla unashangaa unaanza kupanda cheo, mshahara unaanza kuongezeka. Ndani ya mwaka mmoja umenunua gari. Je, unahisi ni nguvu gani? Yeye alinyoosha tu mkono akasema pokea uponyaji. Ghafla ukapona. Hiyo nguvu inaolazimisha mambo yaliyokuwa kwenye ulimwengu wa roho yaje yatimie kwenye ulimwengu wa mwili, ndio tunaiita manifestation. Unaweza ukaenda kwa mganga akakutabiria utashinda ubunge, na kweli ukashinda. Je, ni nguvu ipi iliyosababisha maneno ya mganga yaje yatimie kwenye ulimwengu wa mwili? Hiyo elimu inaitwa manifestation. Unaweza ukamkosea mzazi akakusomea laana, ghafla maneno yake yakakupelekea uweze kuwa chizi, kichaa kabisa, unaokota makopo. Je, ni nguvu gani inayosababisha maneno yamfanye mtu aokote makopo? Ndio ninayokuambia sasa, manifestation. Na hili somo nitalifundisha kwa umakini na ustadi wa hali ya juu, na lengo kila mmoja aweze kulielewa na aweze kufika mbali zaidi kiimani, kiuchumi na kijamii. Mwezi wa 7 usipange kukosa. Naomba Mungu aweze kunipa kibali maalumu ili niweze kulifundisha somo hili kwa undani zaidi, ili uweze kupata maarifa atakayokufanya usiweze kuangamia tena. Jina langu naitwa Rev Yaziel. Ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi na kijamii. Tunapatikana kupitia TikTok, YouTube, Instagram, Facebook kwa jina moja tu la Rev Yaziel. Usipange kukosa. Don't miss, usimiss hii kitu. Itakuwa ni kitu ya utofauti zaidi kuwahi kutokea. God bless you. Mungu akubariki. Till the next time. Tukutane tena hapa hapa kwenye media bora kabisa hii ya Rev Yaziel. Mungu akubariki.